Hello guys, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yangu. Na kama mgeni, hakikisha una subscribe hapo uweze kujumuika nami katika mafunzo yangu. Na leo nitazungumzia kuhusiana na mahusiano ambapo tutaangalia umuhimu wa shanga katika mahaba ama mapenzi. Ni watu wengi sana hawajui kutumia shanga wakati wa tendo, lakini pia si kila mwanaume anapenda shanga. Kwa hiyo utaangalia wewe mwenyewe na mpenzi wako kama anapenda shanga, lakini pia kwa wewe mwanaume kama hupendi shanga, unaweza kumwambia pia mpenzi wako kwamba haupendi shanga. Lakini pia niseme jinsi gani unavyoweza kuzitumia shanga, lakini pia faida gani ya shanga wakati wa tendo. Shanga kama shanga, ukiachana na faida wakati wa tendo, ni nzuri katika urembo wa mwanamke. Unapoona mwanamke amevua nguo zake zote na akawa na shanga katika kiuno chake, inakuwa ni sehemu ya urembo katika mwili wake. Yaani unakuwa unavutia, lakini pia inakuwa na urembo, ni sawa na urembo. In short, niseme kwamba shanga ni urembo katika mwili wa mwanamke. Lakini simaanishi kwamba mwanamke ambaye havai shanga sio mrembo, hapana. Kila mtu na matakwa yake katika nafsi yake, lakini wanaume wengi sana wanavutiwa na wanawake ambao wanapenda kuvaa shanga. Kwa hiyo kama unaweza pia ukavaa shanga na wewe ili kuweza kuwa na mvuto pale unapokuwa na mwenza wako chumbani. Lakini pia shanga huamsha hisia za mapenzi ama mashamshamu wakati wa tendo chumbani. Mwanamke anapokuwa amevua nguo zake na akawa na shanga katika kiuno chake, mwanaume anatamani awe ameshika kiuno chake kile na kupapasa shanga taratibu kabisa ili aweze kupata msisimko na ladha murua katika mwili wake. Mwanamke unapokuwa na shanga katika kiuno chako, kwa lugha nyingine niseme kwamba unaamsha hisia za mapenzi kwa mwenza wako kwa ukaribu zaidi, tofauti na yule mwanamke ambaye hana shanga. Kwa hiyo utakapokuwa umevaa shanga katika kiuno chako, ni dhahiri kwamba utakuwa unamvutia mwenza wako kwa kuamsha hisia zake sehemu zilipo. Lakini pia shanga huweza kufanya msisimko mkubwa katika mwili wa mwanaume, hasa katika ile staili ya kifo cha mende. Unapokuwa umelaliwa na mwanaume katika kifua chako, ile shanga inapokutana na mwili wake inakuwa kama inamtekenya. Kwa hiyo anakuwa anapata msisimko fulani hivi amazing, anakuwa anapata raha ya tendo, lakini pia anasisimka zaidi. Kwa hiyo ndo hivyo. Lakini pia huichezea kwa kutumia mikono yake na kupapasa katika kiuno chako na kuweza kumpa msisimko mzuri na wa kufanya tendo. Lakini jinsi gani unavyoweza kutumia shanga kwa mwanaume? Shanga unaitumia wakati wa tendo kwa kumshika mwenzako kiuno na kuzichezea shanga taratibu kabisa. Ukichezea shanga za mwanamke unampa msisimko, lakini pia wewe mwenyewe unakuwa unajisikia raha na msisimko zaidi. Lakini pia hupata kitu cha kuchezea wakati wa tendo. Unapokuwa umefanya tendo na mwenza wako, mkawa mmepumzika kidogo kabla ya kuendelea na tendo hilo tena, unampa mwenza wako kitu cha kuchezea. Yani inakuwa kama ni sehemu ya kitu cha kuchezea, amepata kitu cha kuchezea. Anaweza kawa anazishika kwa kuzihesabu taratibu, lakini pia akapata kitu cha kuchezea cha kushika, yani wakati umepumzika na kuongea maneno matamu. Kuna sometimes unapumzika na kuongea maneno matamu wakati wa tendo, kwa hiyo anapata kitu cha kuchezea. Kama ulikuwa hujui ulifahamu hilo. Lakini pia humpa msisimko pale anapokuwa katika staili mojawapo ya tendo. Staili ninayoisemea hapa ni ile staili ya kuinama, nadhani kila mtu anaifahamu, ama dog style. Staili kama hiyo, mwanaume anapoona shanga zinacheza cheza na kurukaruka katika kiuno chako wakati unanyonga kiuno, basi anakuwa anavutiwa zaidi na anapata msisimko mzuri zaidi. Unapokuwa umevaa shanga ni sawa na mwanamke ambaye anacheza na dela huku akiwa hajafunga mtandio kiunoni, na mwanamke yule ambaye anacheza na dela huku amefunga mtandio kiunoni. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa amefunga mtandio kiunoni atakuwa akikatika kiuno chake kinaonekana vizuri zaidi, kwa sababu mtandio ule utakuwa unaonyesha yani sehemu anayonyonga katika kiuno chake, tofauti na ule ambaye amevaa dela huku anacheza bila mtandio kiunoni. Lakini ni sawa hivyo hivyo na shanga. Kwa hiyo utakapokuwa umevaa shanga katika kiuno chako, unaponyonga kiuno katika staili kama hiyo niliyosema, Shanga zako zitakuwa zinarukaruka kwa juu, yani zinaruka na kupanda. Kwa hiyo utakuwa unampa hisia zaidi mwenza wako, kwa sababu atakuwa anaangalia vile shanga zinavyocheza kiunoni, zinavyokatika kiunoni pale. Kwa hiyo itakuwa ni raha na tamu katika tendo. Lakini kwa ujumla shanga zina mvuto wake katika mapenzi, ingawa si wanaume wote wanaopenda shanga. Kuna mwanaume mwingine hapendi shanga kabisa, tena ukawa umezivaa shanga hizo hatovutiwa na wewe. Lakini pia kuna mwanamke mwenyewe kwa matakwa yake hazipendi hizo shanga kabisa, ingawa akikutana na mwanaume ambaye anapenda shanga, basi anaweza kufanya hivyo ili kuweza kumvutia mwanaume wake zaidi. Lakini kwa ujumla shanga ni nzuri, zina mvuto, lakini pia shanga zinakupa muonekano mzuri katika mapenzi, lakini pia shanga huamsha hisia zaidi na kufanya mashamshamu zaidi katika mapenzi. Kwa hivyo ni vizuri ukawa unavaa shanga, lakini pia kama si mpendeleaji ama mtumiaji wa shanga, haimaanishi kwamba katika mapenzi wewe sio mtu sahihi ama si mtu ambaye unanoga. Hapana, inategemea na utundu wako wewe mwenyewe, lakini pia inategemea na maujuzi yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo shanga ni nzuri sana katika tendo, unaweza ukazitumia kama nilivyoeleza, lakini pia ni nzuri kwa mwanamke kunyonga kiuno, ukata kiuno kikawa vizuri, lakini pia kinaleta shape unapokuwa umevaa shanga. Ndio maana watoto wadogo huwa wanavalishwa shanga wakidhani kwamba itakuja kutengeneza shape katika kiuno chake baadaye, lakini ni kweli kwamba unapovaa shanga inakata kiuno, yani kiuno chako kinaonekana kilipo, kiuno chako kimenyonga vizuri. Kwa hiyo napendelea sana ukavaa shanga, itakuwa ni poa. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa nini maana ya shanga na utakuwa umeelewa jinsi gani unavyoweza kuzitumia shanga na zilivyokuwa na faida katika tendo ama zilivyokuwa na faida kwa mwanamke. Usisahau kusubscribe hapo kama bado, uendelee kujumuika nami katika mafunzo yangu. Lakini pia andika chochote, hebu jaribu kuandika chochote kuhusiana na somo langu, pia nishauri chochote na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Thank you guys.